Unabii. Natoa unabii kwamba kitendo cha haya madeni ambayo mnasema mtakopa, mmekopa, mtakopa sana. Natoa unabii kwamba wakati unakuja ambao madeni hayo yatalipwa na kila uliyekuwemo serikalini wakati huu. Kwa njia gani? Wewe na kizazi chako na watoto wako na kila ndugu aliyekuwa na uhusiano na wewe wa namna yoyote, itasakamwa kila sehemu ya mali mulio nayo iliyo mahali popote duniani, itasaidia kulipa deni hilo. Kwa nini? Natoa ni unabii. Hata nchi ni ya wananchi, nchi sio ya viongozi. Atakuja kutokea mwenye nchi, atakuja kutokea mwenye nchi kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu nimeshasema mara kadhaa, hata mimi nikipotezwa, ambaye tayari bila shaka sawa, mwanangu amepotea kwa sababu ya babake kukataa unyumbu, kupiga kelele, kulia, kuumia, kulalamika tunapoumia. Sasa atakuja kutokea mwenye nchi, Mungu atakuja kumleta mtu, atatokea tu, hakuna marefu yasiyo na ncha. Mimi Mbarikiwa, mimi naongea haya ni unabii tu. Nadhani Yeremia pia alipotoa unabii wa aina hii alikamatwa na kuteswa na kufanyiwa mateso mengi. Sasa mimi naambia atakuja kutokea mwenye nchi, atafunuliwa mwenye nchi, sehemu ya wananchi, katikati ya wananchi walioko, hatatambua ya madeni, kwa sababu mnapokopa hamjatumwa na watu, mmejituma wenyewe, mnajituma wenyewe. Kama mnasema ni wabunge wamewaidhinishia, hawajatumwa na watu. Ndio maana watu wanalalamika. Na uzuri wa mambo sasa hivi mnavyoendesha, mnasema hamwamini malalamiko ya watu ya kwenye mitandao. Yaani kwenye mitandao mnaamini sifa na pongezi tu ndio mnachoweza kusikiliza, lakini malalamiko ya watu hamwamini. Sasa shortly ni kwamba mnakopa na mnasema tujifunge mkanda kulipa. Ni neno gumu sana hilo, ni gumu sana hilo. Hebu jiulize mzazi, watoto hampo, mzazi anaenda kukopa mali ambazo hamjui anachotumia, hamjataka atumie hivyo, anachukua hizo mali na anatumia anavyotaka yeye, alafu anawaambia watoto fungeni mkanda mulipe. Watoto hukimbia huo mji ama kumkana mzazi huyo. Sasa nasema tutafunga mkanda, ni kweli huku mitaani sijui ndo tunalipia hiyo mikopo, sijui na wenyewe wanaupiga mwingi.